Haya bwana King D. Leo tumekutana tena ndugu yangu tena.
Kama kawaida.
Umetuandalia kitu gani leo katika kipindi chetu hiki cha Movie Arena?
Leo bwana, leo nataka tuone watu wanavyojitahidi kupambana na Mungu yani. Wanataka kuonyesha kwamba wao wana uwezo wa kumfikia Mungu kwa lolote lile. Alafu Mungu anawaonyesha kwamba yani nyinyi sio lolote yani mimi ndo kila kitu.
Kwa hiyo sasa leo siku ya leo umetuletea movie ambayo inaitwa
Black Easter.
Black Easter. Yaani Pasaka
nyeusi.
Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, leo tunakutana tena katika kipindi chetu hiki cha Movie Arena. Yaani leo tunazungumza masuala yote kuhusu movie, na leo tutakuwa na movie ya Black Easter kutoka kwake nani hapa?
King D.
King D, yeah, ambaye anakuja kutuelezea juu ya movie ya Black Easter. Kwa hiyo kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kidogo kupata dondoo angalau juu ya movie hii, ili kama utaweza kupata nafasi ya kwenda kuitafuta basi itakuwa vizuri zaidi. Ni movie moja nzuri sana, hata mimi mwenyewe nimepata nafasi ya kuweza kuiangalia. Kwa hiyo basi King D, karibu sana ndani ya studio hizi hapa hizi uweze kutuelezea nini ambacho umetuandalia katika hiyo movie ya Black Easter.
Haina mbaya. Sasa bwana, mimi nafikiri niende moja kwa moja kwenye movie. Bwana, movie yetu ya leo inaitwa Black Easter. Kwa tafsiri yetu sisi kibongo bongo unajua ni Pasaka nyeusi. Ila wenyewe walichokimaanisha kule mtakiona ndani ya movie. Yani hiyo Pasaka nyeusi ilikuwa kuwaje? Ni nini hiyo Pasaka nyeusi? Wao walikuwa ina uweusi gani? Tafuta movie hii hapa Black Easter.
Kwa hiyo movie hebu tupe kidogo ili kuwaje yani katika hiyo movie.
Bwana, wanatokea watu fulani wanaotaka kuonyesha kwamba wao wana uwezo wa kuifanya teknolojia ikawahi matukio ya mbele. Yaani tukio labda linatakiwa kutokea 2050, wao wanalifanya linatokea mapema yani, au wao wanawahi kabla ya ile 2050, wao wameshafika eneo la tukio.
Kutokea kipindi hiki. Linatokea kipindi hiki hapa 2022. Wameshafika.
Bwana, movie hii kuna wanafunzi fulani wako chuo au wanafunzi wanasoma mambo ya technology, mambo ya kisayansi science yale nini, kucheza na vitu nini, wanatengeneza vitu, ana uwezo, anakuwa mtu wa kutengeneza vitu fulani hivi ambavyo hata wewe yani ukiambiwa ufanye unaweza kwanza unaingia hofu, hivi nikifanya kikweli hiki kinawezekana?
Yes. Kompyuta.
Lakini yeye anafanya.
Ndio anakifanya.
Sasa wakati jamaa wako chuo pale wanasoma soma, kuna mmoja ambaye anatokea katikati yao, anakuwa ni jini, yani mbaya sana, ni mtu mmoja professional hatari wa kutengeneza vitu yani. Umeona? Kucheza na mambo ya technology.
Teknolojia.
Sasa yule jamaa alikuwa yuko yeye na wenzake wanne, yeye anakuwa watano. Umeona bwana? Wamepiga kitabu nini, wamemaliza kabla hawajafikia ile siku ya kwenda kufanya ile ndo kugraduate wenyewe wanaita, ndo sherehe ya mwisho ile.
Ya kuhitimu.
Unajua kizungu bwana kukitamka shughuli. Kizungu kina changamoto yake. Umeona bwana? Kwa hiyo wakati wako kwenye masomo, anatokea jamaa mmoja anatafuta mtu mwenye uwezo wa kufanya vitu fulani, ana jambo lake. Sijui unanielewa.
Nimekuelewa.
Sasa yule jamaa wakati anapita pita kutafuta wale watu, akatuma maspai wake kwenda kutafuta yani. Wale maspai bwana si wakajaa kwenye kile chuo. Kufika pale wanapewa data. Bwana kuna mwamba hapa mmoja ni balaa. Yaani huyo mwamba huyo ndo shughuli zake.
Ndio shughuli zake hizo.
Umeona? Nani huyo, hebu tukutanisheni naye. Anakutanishwa yule jamaa. Sasa baada ya kukutanishwa na yule jamaa, anamkuta jamaa yuko na tupsi ya watu wake. Kwa hiyo hawezi kumwajiri yule peke yake, inabidi awachukue wote.
Lazima aje na wahuni wake.
Umeona bwana? Akawachukua wale jamaa, akawapeleka kwenye chumba chake cha kisayansi. Akamwambia bwana, mimi nataka kuna kitu nataka nikifanye, lakini mimi nachotaka nyinyi mnitengenezee ni kitu ambacho kitakuwa na uwezo wa kumfanya mtu anapotea hapa anaenda kutokea Manzese. Yaani hapo anapotea pup, afu anaenda anadondoka Manzese kup.
Kutokea sehemu nyingine.
Watu wanakuona Manzese yani. Alafu ukitaka kurudi unatoka kule Manzese unarudi pale pale Ulipotoka.
Ulipotoka.
Bwana we, kuna balaa hapo. Hapo kuna nini? Kuna balaa. Jamaa wakawachukua wale washikaji, wakaingia nao kwenye chumba maalum chenye mitambo. Wakawaambia sasa, hebu fanyeni mchakato wa kunitengenezea hicho kitu. Wakaanza sasa kufanya wenyewe tunaita practical. Plaque, wasome wale
Plaki. Wasoma wanasayansi wale wenye sayansi zao.
kwenye masomo ya form 4 utasikia bwana leo tuna plaque. Ukitafsiri plaque wanajua wenyewe. Sisi bwana tumeishia, si unajua tena.
Hiyo hiyo
Kwa hiyo sasa wakaanza kufanya practice pale, wanafanya mazoezi nini, jamaa anachukua peni anaiweka, anaseti mambo, papa, akipiga ile paf, ile peni inaungua, inashindikana. Sasa kumbe yule mwamba sio kwamba alikuwa anashindwa, ila alikuwa hataki wale wajue kwamba yeye anatumia nini kufanya kile kitu. Alishapata mbinu ya kufanya, nitafanyaje ili kitu kitokee hivi, kifanye hivi, kitokee hivi kama anavyotaka huyo mwamba. Lakini sitaki wainase ujuzi wangu, nataka nibaki nao mimi mwenyewe. Yaani kama ni kuwafanyia niwafanyie wao, wanafanya hivyo wanapotea, lakini wasijue njia gani nimetumia.
Wasijue.
Akabidi aombe, bwana, mimi hao wengine wote naomba watoke, nibaki peke yangu. Wakatoka wote. Si unajua zile penseli zenye kichongeo juu, kifutio kwa juu hapa kinatoka kile.
Kifutio.
Kwa hiyo jamaa akachukua ile penseli na kifutio, akaenda akaviweka pale, akafanya mambo yake pale, akafanya mambo yake pale, akafanya mambo yake pale. Penseli ikaungua, kifutio kikapotea, kikatokea sehemu nyingine ya pili. Akaona da, nimefanikiwa. Kuna kamera pale. Sasa ili wale wanaoangalia kwenye kamera wasigundue huyu jamaa kama akafanikiwa, akaenda kukaa ile eneo la tukio, akajifanya kama anawaza nifanye nini. Akaegemea ile hivi, akakichukua kile kinani, kile kifutio akaficha. Sasa kumbe wana kule wamemfuatilia mabosi sasa, ni wameona kwamba huyu jamaa lakini sasa anatuzuga.
Washamjua kwamba jamaa kafanikiwa, sema anatuzuga.
Umeona ile? Da! Wale wakakaa kule wakaskuti, wakaona huyu jamaa anataka kutuletea kama mchezo. Wakafika pale wakamtight. Kumtight sasa wakawa wanamlazimisha afanye kwa nguvu.
Sema sio nanilio tena.
Yani sio tena kwa hiari ili awalipe, anatumia sasa ubabe ili afanye kile kitu.
Kwa hiari.
Sasa katika ile utengenezaji wa ile jambo, ili wewe uweze kwenda na kurudi, kuna saa zinahitajika. Kwa hiyo yule mwamba yule yule atengeneze saa, afu atengeneze na ile programu ikamilike ifanye kazi. Sawa, wakamtaiti jamaa, wakawakamata rafiki zake, wakawafinya, wao wakamwacha pale. Akamwambia ili wewe uweze, hao ndugu zako waweze kutoka, lazima utengeneze hichi kitu.
Lazima utengeneze hichi kitu.
Sasa wakati yuko pale anaendelea kufanya madude yake, walipokuja kuangalia kinachokuja kutokea mbele, anakuja kuona kwamba mama yake, baba yake anauawa na yeye mwenyewe anakufa. Sasa ile anatakiwa aizuie. Sijui unanielewa?
Yaani amepredict miaka kadhaa mbele kwamba baba yake na mama yake wanakufa na yeye anakufa.
Sasa na yeye mwenyewe anauawa. Sasa anatakiwa akizuie kile kisitokee.
Anauawa. Akizuia kitu kisije kikatokea.
Sasa wakati yuko kwenye prosesi hizo, sasa hapo ndo inakuja sasa jina la picha. Yule mwamba kumbe alichokuwa anataka kukifanya, alitaka atengeneze ile kitu ya kumfanya anapotea, anaenda kutokea sehemu nyingine na kurudi, ili atokee Jerusalem pale Yesu alipokuwa na wanafunzi wake wameenda kusali, anakuja kukamatwa na nani sasa?
Na wale Mayahudi.
Na wale Wayahudi wanakuja kumchukua pale. Sasa ili wao wamuwai kabla wale Wayahudi hawajafika, wamdondoshe yule Yesu, wampige hata risasi ili asifike kwenda kufanya nini?
Yesu kuhukumiwa kwa msalabani.
Kuhukumiwa. Ili wapingane na maandiko. Sijui unanipata vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa jamaa akafanikiwa. Sasa wakati jamaa anaendelea kufuatilia kuangalia, akaona wale jamaa wanapotea, wanaenda wanatokea Jerusalem, wanamkuta Yesu pale. Yesu wanafunzi wamelala, yeye ndo anatoka sasa kwenye kuswali, wanamtandika risasi. Akaona da, sasa mimi nafanyaje?
Kabla halijatokea jamaa kashashuhudia
Kabla tukio yeye kashaliona. Kwa sasa mwamba anachotakiwa yeye, anatakiwa aliwahi lile tukio lisitokee.
lisitokee.
Sasa analiwahi vipi? Na huku ameshamtight. Ikabidi afanye janja janja. Akawaomba wale ndugu zake waachiwe. Wakaachiwa, wakaja. Walipokuja akawapa mchongo. Bwana sasa sikilizeni. Sisi hapa mimi nachotaka mimi tunafanya jambo la chap kwa haraka mpaka wakija kuingia huko ndani sisi tushapotea, tumetokea Jerusalem, tumuwai Yesu tukamuokoe.
Sijui unanielewa?
Wanaturudisha miaka mingapi nyuma huko 2000 huko kipindi cha Yesu mwenyewe sasa.
Bwana we, bwana we. Hatari hawa jamaa, yani hawa jamaa wana balaa. Sijui unanielewa mzee? Kwa yani mpenzi msikilizaji, huwezi amini. Yule mwamba anachukua saa zile anawapa washikaji wale, wanavaa wote wanne nini, alafu anatanguliza hawa wawili.
Wawili
Sijui unanielewa? Yeye wanapotea wawili na yeye anachukua saa ile anavaa na yule na alikuwa na demu wake pale, wanavaa wote wawili, wanafanya nini?
wanapotea Yerusalemu sasa kipindi cha Yesu.
Wanaenda kutokea Jerusalem. Kipindi cha Yesu yani
So kama so Yerusalemu ya kipindi hiki. Kipindi cha Yesu
kipindi cha Yesu. Wanapotokea pale wanakutana na Yesu. Kwanza pale wanapotokea wale pop, wanaangalia mbele hivi, wanaona wale jamaa na wao wameshafanya nini?
washafika.
Washafika. Wale wamekuja kumuua kwa lengo la kumuua.
Ambao kuja pale kwa lengo la kuja kupingana na maandiko.
Ehe, upo baba. Sasa wako pale hivyo wanatafakari wafanye nini ili waende wakamuokoe Yesu. Wanakuta jamaa wale washafika. Wanamuona anapigwa Yesu risasi, wanapigwa wanafunzi wake risasi. Sasa yule mtaalamu katika kimbia kimbia zake anakutana na Petro. Umeona bwana? Petro na so Petro, Yuda aliyemkata sikio yule.
Yuda hiyo kata sikio sio Yuda, alimsaliti.
Aliyemkata mtu, si ndio Yuda msaliti alimkata mtu?
Alimkata mtu ni Petro. Petro alimkata mtu.
Petro alimkana Bwana Yesu mara tatu.
Petro ndio alimkata mtu sikio pale akata amekuja kumuokoa.
Yuda.
Yuda si kuja na niliu. Hem, tuendelee huyo huyo.
Baba Yuda, Yuda ndo alikuja kumuuza Yesu kama unakumbuka, akamkata yule jamaa sikio chapa, afu Yesu akaliponyesha.
Kumuuza yeye.
Utamu upo. Mbona movie tamu?
Najua.
Hiyo movie tamu, mimi najua.
So hapo mnipiga kitu kizito. Ah, tuendelee.
Si ndo maana nimekukamata, umekamatika. Umeona bwana? Kwa hiyo ni anakutana naye jamaa na bisu lile. Anamwambiaje? Bwana wewe kuna kitu kinatakiwa kutokea kule, wewe usiende. Anamwambia hapana, mimi nataka niende kule. Usiende. Ndo anawahi sasa kwenda kufanya nini? Akutane na Wayahudi akamuuze Yesu kwa vipande vya shilingi. Shansoma babu. Sasa wakati anakatazwa, kumbuka sasa wale hawaongei Kiingereza kina Petro. Wale wanaongea Kiyahudi. Umeona eh? Alafu huyu mshikaji anaongea Kiingereza. Sasa hapo ikawa changamoto kuelewana.
Kuelewa.
Umeona eh? Petro kuna kule, yeye akachomoka zake. Mshikaji anaanza kutafuta wenzio wale waliotangulia sasa, ambao kuna niga, kuna jamaa mmoja black na dem walitangulia. Sasa yule black katika pita pita zake nini anahangaika kule na huku na kule. Yaani hapo bado wanaiona kwamba kumbukumbu inavyokuwa. Hawajafanikiwa kufika.
Hajaenda bado.
Yani pale mpaka ile hiyo ambayo wamekuja pale nini wakawachukua washikaji zake wakaondoka, ile yote bado anaiona picha ya mbele itakavyokuwa.
Ya mbele.
Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo wakafika kule wakajaribu kutaka kumuokoa Yesu na nini na nini na nini, lakini ikashindikana. Wale jamaa wakafanikiwa, inaonekana wanamchukua wanarudi naye kule kwenye chumba chao cha kisayansi.
Wamchukua Yesu.
Wanarudi naye kwenye chumba cha kisayansi. Sasa hapo ndo show, jamaa anakuja kuzinduka kwamba hivi kumbe ndo plani yao hiyo jamaa anataka kuifanya. Ndo anachukua maamuzi sasa ya kwenda kumuokoa Yesu.
Yaani lengo la jamaa wamchukue Yesu
Wasitishe,
kwamba ile maandiko yasiwepo, maandiko akusulubiwa ni akufa.
wapingane nayo kwamba Yesu hakusulubiwa wala
Mpenzi msikilizaji, natumai unasikia vizuri hapo, yaani kwamba watu waliweza kutufunga hapo, wanashindana na maandiko.
Bwana, wanashindana na maandiko.
Ehe.
Umeona bwana? Sasa mtu wa kwanza kukutana na Yesu ni yule mtu mweusi.
Sasa hapo tena washaenda kule washaenda kwenye ile lili sasa ambao situation
Washaenda sasa, yani ndo wapo kwenye real story sasa, yani kwamba ni sasa wanaingia kwenye ile tukio lenyewe kumuokoa Yesu.
kwa lengo la kwenda kumwokoa Yesu.
Anafika pale anaongea na Yesu kiuni. Unajua nini man? Watu wanataka kukuua man, wamekuja hapa kukumaliza. Huku na kule, huku na kule, wakapambana. Yesu, huyu nini ananieleza, mbona sielewi? Shanaelewa. Wakabishana pale, Yesu akaondoka zao. Wakati anatoka anakutana na Wayahudi wanamchukua. Lakini tayari jamaa wameshapambana na wale maaskari waliokuja huku kwa lengo la kumuua Yesu.
Alikuja kwa kumuua Yesu.
Umeona? Kwa hiyo maandiko yanaenda kukamilika. Yesu anakamatwa, anapelekwa wapi sasa? Kwenye hukumu. Anahukumiwa pale, mwisho wa siku yuko na msalaba ule anatembea nao, unamsumbua mzito ule, si unajua eh? Kuna ile sehemu ambayo anaanguka, alafu anatoka yule mfungwa kuja kumsaidia.
Nani wanaita wanamuita nani yule alikuja kumsaidia mtu, ndiye nitamkumbuka
Wasikilizaji wanajua, wanamtambua.
mpaka mtu ulifai katika movie ya Yesu yenyewe ile.
Bwana we, mbali huko. Kwa hiyo katika mtu sasa anayekuja kumsaidia Yesu msalaba ni yule mniga.
Yaani katika purukushani kapenya penya kapenya penya, anakuta Yesu kaanguka chini. Anaenda pale anataka kumuongelesha, anamwambia beba msalaba huo. Jamaa anaubeba msalaba, anamsaidia Yesu kuupeleka pale. Sasa yule mwanasayansi wetu ambaye ametengeneza ile technology, demu wake anapigwa risasi kwenye yale mihangaiko ile.
Kule kwenye miaka ile nyuma sasa mpaka kwenda kwa Yesu kule.
Yaani hapo ndo real sasa tukio lenyewe.
Si ndio tukio linapofanyika kwamba ameshaenda kule.
Yule anapigwa risasi yule mwanamke. Sasa akambeba yule mwanamke anakimbia naye Yerusalemu kabla Yesu hajakata roho. Unanielewa vizuri? Anafika naye pale amembeba. Anamwambia Yesu, nisaidie huyu mtu asife. Wakati huo huku kuna yule mwizi, huku kuna yule mwizi.
Kuna mwizi mwingine,
Wote wanajibizana Yesu pale. Huyu anamwambia Yesu, sijui usinisahau katika ufalme wako. Huyu anamwambia yeye atawezaje kukusahau na kati yeye mwenyewe ni mmoja kati ya sisi, ni mfu Naye ni marehemu ambaye anaenda kufa kama sisi.
mwingine kasulubiwa na sisi.
Jamaa huko analia. Yesu anakata roho, demu huko anakuwa hana fahamu. Chizi akalia sana. Akaondoka naye demu, amembeba, akaenda kwenye mapango. Pale kwenye mapango alipoenda kukaa na yule demu sasa, ndipo kwenye pango la Yesu alipoenda kuzikwa.
Alipoenda kuzikwa.
Sijui unanielewa vizuri? Sasa anatoka yule kiongozi mkuu sasa baada ya kusikia kwamba Yesu tayari ameshauawa, yule ambaye alikuwa anataka kwenda kumuua Yesu kabla hajasulubiwa, akatokea ndani ya kaburi la Yesu, akafanya mambo yake kule, akaja akaingia mule ndani. Lengo lake sasa ampige Yesu risasi pale pale, hadi asiwahi kuamka. Kaingia na masira yake kama yote,
Yaani kwa lengo la Yesu asifufuke.
asifufuke. Yesu alisema alifufuka. Sasa mimi nataka nimuondoe, yani asifufuke. Kama kuna watu wanamsubiri huko siku ya tatu afufuke, afufuke. Wakati yuko pale sasa anahangaika, ndo hapo wanapokuja wale malaika. Jamaa anaona hii ishakuwa noma hii. Hii ishakuwa haifai. Umeona? Anachokifanya anawahi kubonyeza ile saa yake pap, anapotea. Anarudi kule alipofanyaje? Alipotoka. Chanaelewa?
Ile ambaye jambazi ambaye kwa Yesu.
Yule jambazi sasa, jambazi kuu yani. Anarudi kule. Sasa wakati anarudi kule, huku jamaa mwenye neno wake anaenda makaburini kumwangalia Yesu akiwa na yule niga. Wanafika mule wanakuta Yesu kashafufuka, amebaki manguo. Sijui unanielewa? Wakati anamkuta Yesu amefufuka amebaki na nguo, Yesu anakuja anatokea pale pale alipokuwa na yule binti. Umeona? Sasa jamaa kumwamini Yesu ndo anamwambia, sio wewe. Sio wewe. Akamwambia sio mimi. Angalia. Anaona sasa Yesu kafanya alitobole. Anasema da, kweli.
Wakina
Yesu. Akina Tomaso mpaka waguse yani.
Tomaso
Kwa hiyo akamsaidia pale Yesu, akaongea na aliongea naye maneno aliyoongea naye Yesu akaondoka, binti yule akafanyaje?
akapona.
Akapona. Anarudi sasa kule. Anafika kule ndo ile tukio la wazazi wake liko live.
Ni kwamba kile alichokuwa amekiangalia sasa, kile ambacho kitakuja kutokea kwenye ile teknolojia yake ndio kinakuja kinatokea hapo live sasa.
Ndo kinatokea sasa. Kinakuja kinatokea live sasa. Ndo yani anarudi anakutana na ile. Alafu sasa tukio la Yesu limeshatimia.
Akatoka kashaokoa Yesu, tukiwa kwamba maandiko yatimie. Maandiko yatimie.
Yameshatimia. Kwa hiyo sasa anarudi huku anamkuta mama yake, baba yake wamefungwa na yeye mwenyewe yuko kwenye kile kile chumba cha babake na mama yake. Kwa hiyo anapoingia ina maana wanaingia wako hawa, yeye wako hawa, nafsi hizi mbili za mtu mmoja.
Wawili. Wawili. Mbili.
Anafika pale anapambana nao, anafanikiwa kuokoa wazazi wake. Sawa? Anapofanikiwa kuokoa wazazi wake, sasa yule ambaye ndo alikuwa ameenda kule na huyu ambaye alikuwa amebaki huku, huyu aliyebaki huku ndo wa ukweli. Yule alikuwa ameenda kule sasa ni kama yule ambaye, yani tuseme ni kama, tuchukulie ni kama malaika ambaye alikuwa anapita kutembea kuokoa vile vitu ambavyo vinatakiwa vifanyeje?
Visifanye visitokee.
Vitokee, yeye anaenda kuvipinga visitokee. Mambo akafanikiwa pale, akaokoa wazazi wake, akajiokoa na yeye mwenyewe, akaokoa na demu wake. Wakati anaondoka linakuja tukio. Jamaa yuko barabarani na familia yake, anaondoka, anatoka. Wakati wako barabarani kuna message anaipata, bwana, kuna kitu kitatokea mbele yako. Message ile imetoka kwa yule mwanasayansi. Yule mwanasayansi mbio kabla ile tukio lijatokea ameshafika pale akawaokoa. Afa akawacheka na kimemo chenye maandiko ya Yesu. Movie inaenda kuishia huko brother. Bwana, hilo bonge la movie.
Black.
Black Easter. Bonge la movie. Yaani Msikilizaji, kaitafute movie hiyo uone watu wanavyojitahidi kupambana na Mungu. Achana na wale waliotengeneza mnara wa Babeli. Hawa sasa ndo wanavunja rekodi, yani kutaka kupambana na yani
Wanapindua maandiko.
wanapindua maandiko. Fuatilia movie hii alafu utaniambia.
Kwa hiyo sasa unamwambiaje mpenzi msikilizaji kuhusu movie hiyo?
Aitafute. Yaani sitokuwa na cha kumwambia kingine zaidi ya kuitafuta movie hii akaiangalie. Kuna kitu atajifunza. Yale mabaya wanayoyafanya aachane nayo, ila ajifunze, kuna kitu atajifunza kiko pale. Tena kizuri sana.
Haya mpenzi msikilizaji, kama tulivyomsikia Mr. King D hapa ambaye ni mtaalamu wetu wa movie. Movie ndio hiyo hapo inaitwa Black Easter. Unaweza kwenda kuitafuta. Movie moja nzuri sana, hata mimi mwenyewe nimepata nafasi ya kuweza kuiangalia. Na kama utahitaji kuipata hii movie basi unaweza kututafuta, tunaweza tukukupatia movie hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi mpenzi msikilizaji, mimi niseme kwa leo tuweze kuishia hapa kwa sababu hata muda na yenyewe umetutupa mkono. Shukrani Bwana King D kwa kuweza kufika hapa. Watakupataje kama akiwa na shida na kukupata wewe?
Mimi bwana nitatoa namba ya simu. Namba yangu ya simu ni 0687 71 6686.
Sifuri.
Inapatikana wakati wowote, muda wowote.
Hebu rudie tena.
0687 71 6686. Kwa uhitaji wa movie hiyo, kwa yoyote atakayehitaji movie hiyo mimi ninayo. Njoo uichukue kaitazame. Ukihitaji kutumiwa movie hii, basi Mr. Victor atawapa taratibu za namna ya kuilipia ili muipate movie hiyo.
Haya basi mimi niseme kwamba shukrani sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea kipindi hiki cha Movie Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Usiache kuungana nasi katika movie nyingine ambayo inayofuata. Itakuwa bado na King D anakuja na movie nyingine tena, sijui itakuwa ni movie gani tena inayokuja.
Hiyo itakayofuata acha niwaekee kwenye mabano. Wakae kuisubiri kwa hamu kwamba Mr. King D anakuja na nini. Msimuliaji wako ni yule yule King D, nikishirikiana na
Victor Manda. Basi niseme shukrani sana na asante sana kwa kuweza kunisikiliza. Usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena ili uwe unapata dondoo ya movie nyingi ambazo zinaendelea hapa. Asante sana King D, asante sana kwa kuwa nami.
Shukran pia.
Asante sana mpenzi msikilizaji. Bye bye na siku njema.